Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa kituo hicho cha mauzo na manunuzi ya mbegu ya chia kilisajiliwa tangu Julai 2019 kwa jina la Amos Balele kikiwa na watu 10 akiwemo Kevin Kanole pamoja na baadhi ya watu maarufu na wenyeji wa mkoani Morogoro, ambapo watuhumiwa hao walijipatia fedha hizo kutoka kwa wakulima zaidi ya 200 kutoka mikoa ya Morogoro na Dar es Salaam ambao walikuwa wakichangia kiingilio cha shilingi milioni 1.5 na kuahidiwa kuvuna mara mbili zaidi kwa kipindi cha muda mfupi.
Kikundi hiki kilishawishi jumla ya wakulima 200 ambao walikusanya jumla ya shilingi 470 milioni 476,000 kwa muda wa mwaka mmoja, ambazo ziliingizwa kwenye akaunti kupitia benki ya Equity tawi la hapa Morogoro. Account number tunayo, ila kwa sababu za kiupelelezi hatutaitaja, ila benki ni Equity. Pesa hizi walizitumia badala kufanya yale walivyokuwa wamewaahidi au wanachama, wakatumia fedha hizo kujinunulia magari ya kifahari pamoja na matumizi mengine binafsi ya starehe na kuwapa wanachama gawio kama walivyoahidi. Hawakufanya hivyo wakati wanajiunga, jambo ambalo liliwapa mashaka ambayo yaliwafanya baadhi ya watu kuleta malalamiko jeshi la polisi, na ndipo tukaamua kufanya upelelezi. Tulifungua jalada la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kuanza ufuatiliaji. Sasa
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani hapa linawashikilia watuhumiwa 48 wakiwemo watu 41 kwa tuhuma ya wizi wa simu za mkononi 85, kompyuta 4 zilizokuwa zikitumika katika kuflashia simu za wizi.
Simu za mikononi 85 aina mbalimbali ambazo zimepatikana kwa njia ambazo si halali, pamoja na kompyuta 6 ambazo zilikuwa na program za kuflash simu maarufu kama Miracle na pikipiki 4 zilizokuwa zikitumika katika uporaji katika matukio tofauti tofauti ya uporaji katika manispaa ya Morogoro na kwenye halmashauri ndani ya mkoa wetu.
Kutoka Morogoro, Frenki Kaundula, EATV.